Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kututendea. Tuendelee kumtumainia Mungu. Jamani wana Padre Pio, tusichoke kufanya kazi ya Mungu, tusichoke kumsadiki Mwenyezi Mungu, tusichoke kufuata na kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Tunapofuata na kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe hutenda na hutupigania katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo ni kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Matendo ya Mitume sura ni ya 23, tutasoma kuanzia 12 hadi 22. Kulipokucha, Wayahudi walifanya kikao cha faragha, wakala kiapo, hatutakula wala kunywa mpaka tutakapokuwa tumekwisha muua Paulo. Watu zaidi ya 40 ndio waliokula njama kufanya hivyo. Basi walikwenda kwa makuhani wakuu na wazee wakasema, sisi tumekula kiapo kwamba hatutaonja chochote kwa vinywa vyetu mpaka hapo tutakapokuwa tumemuua Paulo. Sasa basi, nyinyi pamoja na baraza tumeni ujumbe kwa mkuu wa jeshi ili amlete Paulo kwenu, mkijisingizia kwamba mnataka kupata habari kamili zaidi juu yake. Tuko tayari kumuua hata kabla hajafika karibu. Lakini mtoto wa ndugu yake Paulo alisikia juu ya mpango huo, hivyo akaenda ndani ya ngome akamjulisha Paulo juu ya njama hiyo. Hapo Paulo akamuita mmoja wa askari akamwambia, mchukue kijana huyu kwa mkuu wa jeshi, ana kitu cha kumwambia. Askari akamchukua huyo kijana akamuongoza mpaka kwa mkuu wa jeshi, akasema, yule mfungwa Paulo ameniita akaniomba nimlete kijana huyu kwako, kwa maana ana jambo la kukuambia. Mkuu wa jeshi alimshika huyo kijana mkono, akampeleka mahali pa faragha, akamuuliza, una nini cha kuniambia? Yeye akasema, Wayahudi wamepatana wakuombe umpeleke Paulo barazani, wakijisingizia kwamba baraza lingependa kupata habari kamili zaidi juu yake, lakini wewe usikubali, kwa maana kuna watu zaidi ya 40 walio tayari kumvamia. Wameapa kutokula wala kunywa kitu mpaka watakapokuwa wamemuua. Sasa wako tayari, wanangojea tu uamuzi wako. Mkuu wa jeshi alimwacha aende zake, akimwonya asimwambie mtu yeyote kwamba amemletea habari hizo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena, hatutakula wala kunywa mpaka tutakapokuwa tumekwisha muua Paulo. Hatutakula wala kunywa mpaka tutakapokuwa tumekwisha muua Paulo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisikia mtu anaapa kwamba hatakula wala kunywa mpaka atakapokuwa amekuua, amemaliza uhai wako, ametekeleza maovu fulani, huyu ni mtu mbaya sana, ni lazima kujiadhari naye. Mtu kama huyu akishatoa maamuzi kama hayo kwamba hatakula hata kunywa, kumbuka kama haukuli haukunywi unaweza kufa. Inamaanisha huyu mtu yuko tayari kufa, mradi tu aone kwamba wewe umeenda, aone kwamba amekumaliza, aone kwamba amezima nyota yako mkononi mwako, aone kwamba hauna chochote ambacho kinaendelea katika mkononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutakula wala kunywa mpaka tutakapokuwa tumekwisha muua Paulo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo neno la Mungu linaanza kusema hivi: kulipokucha, Wayahudi walifanya kikao cha faragha, Wakala kiapo. Tumsifu Yesu Kristo. Wayahudi walifanya mkutano, na kwenye mkutano walikula kiapo. Kiapo ni kitu kibaya sana. Kiapo ni kusema ni lazima nifanye hiki, nisipofanya hiki kitu fulani kitafanyika kwangu. Kula kiapo, unaapa. Waliapa kwamba wanataka kuona Paulo amekufa. Waliapa kwamba wanataka waone Paulo yuko chini. Kuna watu wengi ambao wanaapa kutumaliza, wanaapa kukumaliza wewe. Wanasema hawatakaa chini kabla wajaona wewe wamekutoa. Kumbuka, wanakutana vikao, wanakutana meetings na kuamua kwamba ni lazima wakumaliza wewe, na kuamua kwamba ni lazima ukuangamize. Na hata wamekula kiapo. Jiulize, je, Paulo alikuwa amekosea nini hao Wayahudi? Hamna. Paulo anahubiri Kristo mfufuka, anahubiri kuhusu Kristo, anatangaza neno lake Mwenyezi Mungu. Anapotangaza neno lake Mwenyezi Mungu, kuna watu hawafurahii, kuna watu hawapati amani, kuna watu wanaamua tu tunataka tumalize, tumzime, asiendelee. Kwa hivyo watatulia tu watakapoona Paulo ameisha. Watatulia tu watakapoona wewe umeisha. Watakapoona wamekumaliza, pengine wamekuwa umezikwa, pengine wamekunyamazisha kazini, wamekunyamazisha kwenye huduma, watakapoona wamekunyamazisha, ndio watatulia, ndio furaha yao, ndio wataenda kula na kunywa, ndio wataenda kusherehekea. Kumbe shida zako, maumivu yako kwao itakuwa kusherehekea. Wakati watakuona unaumia, wakati watakuona unateseka, ndio wakati wao watafurahia na kuanza kusherehekea kwamba unaumia, na kuanza kusherehekea kwamba unateseka, na kuanza kusherehekea kwamba mambo hayajakuwa mazuri kwako, na kuanza kusherehekea kwamba mateso mengi yako kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wanakuwinda wewe. Kuna watu wengi ambao wanatafuta na hujawakosea, hujaingilia mambo yao, hata hujui wanaishi wapi, hata hujashughulika kuwasumbua, lakini wewe Mungu amekuita kwenye huduma, wewe umesimama kivyako, wewe unasimama na unaendelea na maisha yako vizuri, lakini wanasumbukana. Ndio maana wanang'ang'ana wapate kwamba wamekumaliza, uko chini, wanakula kiapo. Watu kama hawa ni watu ambao hata wanaweza lipwa wakumalize. Ni watu ambao hata wako tayari kutoa pesa zao uishwe, wakumalize, uishe kabisa, kwa sababu wanakuona kama tishio kwa maisha yao. Na hawakuwa mtu mmoja, ni kundi, watu zaidi ya 40 ndio waliokula njama kufanya hivyo. Jamani, tukae tukijua kwamba tuko na watu wengi huku nje ambao wanakula njama kutumaliza. Yaani zaidi ya 40, kuna watu wengi ambao hawatupendi na hawatutakii mema katika maisha yetu. Hawataki tupate chochote. Hawataki tupige hatua. Hawataki tupate chochote katika mikono zetu. Wanang'ang'ana kutumaliza. Wanang'ang'ana kutusumbua. Wanang'ang'ana kufanya maisha yetu iwe magumu. Na kwa sababu wamejipanga, huwa wanataka Kuhusisha wale ambao wako kwenye mamlaka. Watu wakitaka kumaliza kazini kwako, wafanyikazi wenzako, watafanya kitu wahusishe wakubwa ili wapate rubber stamp, wapate muhuri, wapate kusaidiwa na uongozi. Sikiza walichofanya. Hawa watu wamekula njama. Paulo hajawakosea, lakini wanasema tutammaliza. Basi walikwenda kwa makuhani wakuu na wazee wakasema, sisi tumekula kiapo kwamba hatutaonja chochote kwa vinywa vyetu mpaka hapo tutakapokuwa tumemuua Paulo. Sasa basi, nyinyi pamoja na baraza tumeni ujumbe kwa mkuu wa jeshi ili amlete Paulo kwenu, mkijisingizia kwamba mnataka kupata habari kamili zaidi juu yake. Tuko tayari kumua hata kabla hajafika karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani watu ni waovu sana. Sikia vile wanapanga. Wameenda kwa muitisheni akuje. Akija hata kabla hajafika kwenye tuko tayari kumua, watamngoja njiani. Watatumia mbinu zingine hata kabla hajafika. Yaani jamani, watu ni waovu sana. Ukiitwa kwa mikutano mingine uwe careful. Wakikuita kwenye vikao vingine kuwa careful. Hata badilisha njia. Kama wanajua unatokea huku, sema mimi sitokee huku, ili kama wako huku wanakungoja washtukie umefika kwenye mkutano tayari. Wanasema hata kabla hajafika kwenye tutakuwa tumemmaliza. Je, nyinyi ambao mnataka kumuua Paulo amekosa nini? Amewakosea nini? Nyinyi ambao mnataka kutumaliza tumewakosea nini? Tumewakosea nini? Huku nje njama nyingi hupangwa kuhusu sisi. Huku nje vitu vingi hupangwa kuhusu sisi, jinsi tu ya kutumaliza. Jinsi tu ya kufanya nini? Ya kutumaliza. Wanapanga vitu vingi sana. Imagine wewe unaitwa, ukiitwa utasema wacha mimi niende nione naitiwa nini. Kumbe tayari watakuwa njiani wa kumaliza. Kwenye safari hautafika kwenye hiyo meeting, watakuwa wamekumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata wakati mwingine unasikia vitu zimefanyika ajabu ajabu, ajali ajali fulani. Oh, alikuwa anaenda akakutana na majambazi. Mbona tu yeye ndiye alikutana nao? Oh, alienda kwenye kikao fulani nini na nini, akafanywa hivi, katoka hapo ndio huyo sijui nini amefanyika kwake. Kumbe watu wanakuanga washaweka ratiba yao kwamba lazima watakuondoa. Na watu waovu, watu wakishapanga watakuondoa, ndugu yangu, na kuhakikisha watakuondoa. Kwa sababu ni watu ambao wanaongozwa na hila, watu ambao hawana hofu ya Mungu, wanafanya tu mambo yao. Wanafanya tu mambo yao. Tuko tayari kumuua hata kabla hajafika karibu. Yaani watamngojea tu huko huko. Hivyo ndivyo watu wanangojanga tu hata progress yetu. Wakiona faili yako inasonga mbele, wanaimalizia huko haraka haraka. Secretary anaificha ama sijui nani anaiweka kando ili usifike huko mbele. Wakumaliza kabla jina lako lijafika huko mbele. Wakumalize kabla hawajakutaja mahali popote. Wakumalize kabla chochote hakijafanyika kwako kizuri. Kabla hujaenda hata kujieleza, wanataka wakumalize kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wanapadri pia, mpende Mwenyezi Mungu na mtumainie Mwenyezi Mungu. Narudia, mpende Mwenyezi Mungu na mtumainie Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Sikiza, wanapopanga haya, Paulo hayuko. Paulo hayuko. Haya yanapopangwa, Paulo hayuko. Lakini mstari wa 16, lakini mtoto wa ndugu yake Paulo alisikia juu ya mpango huo, hivyo akaenda ndani ya ngome akamjulisha Paulo juu ya njama hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo najua watu wanatupangia vitu vibaya. Watu wengi huku nje hawatutakii mema, wanatupangia vitu ambavyo sio mzuri.
Naomba Mungu pale ambapo wanatupangia mambo mabaya, Mungu kainue mtoto kama huyu, katuwekee mtoto kama huyu, mtu wa roho kama huyu mtoto, ili wanapotupangia mabaya, wanapopanga kutumaliza, kumaliza huduma, kutufanya tuteseke, chochote ambacho wanapanga kuleta maumivu kwetu, kupanga kutua, tuwe na mtu ambaye atakuja kutuambia. Yosefu, ndugu zake walipokuwa wanapanga kumuua, Mungu uliwekea nani hapo? Rubeni. Rubeni akayaokoa maisha yake. Na sisi Paulo saizi ulimwekea huyu mtoto wa ndugu yake, naye akaokoa maisha ya Paulo, kwa sababu aliposikia akaenda akamwambia. Aliposikia akaenda akamwambia. Jamani, usidharau hata mtoto, usidharau mtu yeyote. Angalia, mtoto mdogo ndiye anaenda kuokoa maisha nani? Ya Paulo. Lakini alikuwa anaenda kuuawa na hao watu ambao wamekula njama ili wamuue, ili wamuue, ili wamuue. Watu wengi hupanga mambo kama hayo, lakini tunaomba tu Mungu akatuinulia watu wa roho kama huyu mtoto, waje watuambie kila kitu. Na vitu kama hizi zinafanyika kwa watu ambao wanamcha Mungu. Unapomcha Mungu, Mungu mwenyewe anakufungulia, anakuletea, hata unashangaa mtu anakuja kuambia siri yote, chochote ambacho kilipangwa hapo, unakuja unaambiwa. Unakuja unaambiwa. Unapoambiwa unaruka kwenye mitego yao, hawatakushika tena, hawakupati tena, hawakupati tena. Huyu mtoto alimjulisha Paulo yote ambayo ilikuwa imepangwa. Yaani Mungu tusaidie mahali ambapo wanatupangia mambo mabaya, kutudhuru, kutuua, kutusumbua katika huduma, tuinulie watu hapo, mtu hapo asikie kila kitu na alete kila kitu, ili tujue namna ya kuishi na watu, ili tujue namna ya kuishi na watu. Sasa vile huyu mtoto alimwambia Paulo kila kitu, Paulo alikaa chini na kujua nilifanye nini. Unajua wakati mwingine unapoambiwa nimekusikia wanakupanga hivi, ushapiga simu huko. Najua kila kitu ambacho mnanipangia, tutaona mtafika wapi. Nishaambia polisi, Tulia. Eka utaratibu ambao utafuata. Eka utaratibu ambao utafuata utakusaidia. Utaratibu ambao utakusaidia ili hata yule ambaye amekuambia asijulikane. Unajua watu wengine ukiwaambia kitu kwamba ni kubaya, wanaenda kufanya hivi, ashapiga simu, najua kama ni Father Agame, mwambie najua Father Agame niambia kwamba mnapanga hivi na hivi na hamtaniweza, mtajua mimi sijui ni nini. Hapana, mimi ni mwamba. Hapana. Tulia, ombea, tafuta mbinu mzuri ya kupambana nayo. Ona Paulo alichofanya. Paulo akamwita mmoja wa askari akamwambia, mchukue kijana huyu kwa mkuu wa jeshi, ana kitu cha kumwambia. Hakuanza kumwambia ni kubaya, ni kubaya kabisa, kumeharibika, kuna vile watu wanataka kuniua. Hakumwambia hivyo. Mwambie peleka huyu mtoto kwa mkuu wa majeshi, kuna kitu anataka kufanya nini? Kumwambia. Ana kitu cha kumwambia. Wisdom, tunahitaji hekima. Tukiwa na hekima mambo yetu itaenda vizuri. Mambo yetu itafanya nini? Itaenda vizuri. Askari akamchukua yule kijana Mpeleka. Na huyo kijana tena akajieleza vizuri, mtoto akajieleza vizuri, akamuelezea kile ambacho Wayahudi walipatana wamuombe ampeleke Paulo barazani, wakijisingizia kwamba baraza lingependa kupata habari kamili zaidi ya juu yake, lakini walikuwa wanataka wafanye nini? Wamuue. Mtoto akasema kila kitu. Mtoto akasema kila kitu. Na baadaye mkuu wa jeshi hakumwachilia nani? Paulo, kwa sababu angemwachilia wangemmaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, sisi wana Padre Pio, tuko na watu wengi ambao wanatutafuta. Kuna watu wengi ambao wanataka hata kufanya maisha yetu kuwa magumu. Kuna watu wengi ambao wako tayari kutuumiza kwa njia moja nyingine. Kuna watu wengi ambao wanataka, hawafurahii yale ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Kwa hivyo watapambana kukutoa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho hawakuwezi, wataamua kukuua physical, watakuja kabisa. Watakuja kwako, wakutese, wakuumize, wakusumbue, wakudhalalishe, wahakikishe kwamba wamekuua. Watakuua uzikwe, watazima taa yako, watazima nyota yako, watazima promotion yako, watazima maendeleo yako, watazima chochote ambacho kinawafanya kinawasumbua ndani yako, watakizima. Watakaa njama. Imagine ukisikia mtu anasema sitakula, sitakunywa mpaka tukuue. Hawa ni watu wabaya sana. Hawa ni watu ambao hata wakilipwa pesa watachukua na watakumaliza. Unaposikia watu kama wakiongea, ni watu ambao hawana hofu ya Mungu. Hawataogopa wewe ni father, hawataogopa wewe ni sister, wewe ni brother, wewe ni nini, wewe hata kuogopa tu huyu mtu ameumbwa kwenye mfano wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata kama simuheshimu, niheshimu tu mfano wa Mungu. Hawana kitu kama hiyo. Hawana kitu kama hiyo. Na Paulo ni Myahudi. Na wanaofanya mpango wa kumuua Paulo ni Wayahudi. Yaani watu ambao wanakuua wewe ni watu wako. Watu wanaofanya mpango wa kukuua ni watu wako, sio watu wa mtu mwingine. Watu wako. Ni watu wako. Wakati mwingine unapotafuta watu ambao wanakutesa, usitafute mbali. Unapotafuta watu ambao wamefanya maisha yako ikuwe magumu, usitafute mbali. Ni watu wako. Watu wa damu yako. Utapata ni dada zako, ni ndugu zako, ni sijui nani, watu wa ukoo wako. Ndio watu wako. Ndio wanapanga kukuua. Ndio wanakula njama. Hata watafurahia wakisikia umekufa. Watafurahia wakisikia chochote akiendelea katika maisha yako. Wanafurahia wanaposikia kwamba umekwama. Wanaposikia hata umeshindwa kuweka chakula katika meza, watoto wako kule, wanafurahia. Wanafurahia. Wako tayari kukusaliti. Wako tayari kula kiapo cha kukumaliza. Mtu ambaye amekula kiapo akumalize, huyu ni mtu mbaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mtu mbaya sana. Roho ya mauaji inatembea ndani yake. Roho ya mauaji inatembea ndani ya huyu mtu. Roho ya mauaji inatembea ndani ya mtu kama huyu.
Hawataki kuona chochote kizuri kikitendeka kwako. Hawataki kuona ukiinuliwa mahali popote. Hawataki kuona ukipiga hatua mahali popote. Hawataki kuona ukisonga mahali popote. Hawataki kuona chochote ambacho ni kizuri kikifanyika katika mikono mwako. Watu wabaya, wabaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe wana Padre Pio, nitakana tuwe chonjo, tuwe macho, kuwa makini. Kuwa makini unaongea na kina nani. Kuwa makini na watu ambao unaishi nao. Kuwa makini na watu ambao wanakudanganya danganya hapa. Lakini mimi nawaambia, wanaotupangia mambo mabaya, wanaokaa chini kutupangia vitu vibaya, kutupangia kifo, Mungu hatakubali. Mungu mwenyewe atafungua njia. Utashangaa Mungu atainua Paulo. Paulo angejua, angeuawa, lakini mtoto mdogo alisikia kila kitu. Naomba mahali popote utakuwa nakaa wakipanga njama zao, Mungu katuinulie mtu hapo ambaye ataweza kusikia siri zote, njama zao zote mbaya, aweze kutuletea ili tutafute mbinu ya kujikinga nao. Ili tutafute mbinu ya kujikinga nao. Tafuta mbinu ya kujikinga nao. Na nyinyi ambao mnakaa chini kupanga njama, mnakutana kwa mnakuja kutumaliza, muangalieni Yuda Iskarioti jinsi maisha yake ilivyoisha. Iliisha vibaya, alijinyonga, iliisha vibaya. Na ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19 inasema hivi: yeye alinunua shamba kwa zile fedha alizopata kutokana na kitendo chake kiovu, akaanguka chini, akapasuka na matumbo yake yakamwagika nje. Kila mtu katika Yerusalemu alisikia habari za tukio hilo, na hivyo kwa lugha yao wakaliita lile shamba Hakeli Dama, maana yake shamba la damu. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni Yuda Iskarioti, alinunua shamba, kaanguka chini, akapasuka matumbo. Je, unataka kupasuka matumbo? Achana na sisi, achana na kutusaliti, achana na kupinga kazi ya Mungu. Achana na kupinga kazi ya Mungu. Wacha kazi ya Mungu ifanye nini? Iendelee. Unapojiingiza kuipinga kazi ya Mungu, kupangia njama watu wa Mungu, jiandae kuanguka chini na kupasuka matumbo. Yamwagike chini kabisa. Ni kuomba Mungu. Mungu atupe ulinzi, kwa sababu watu ambao tunaishi nao sio watu wazuri. Mungu atupe ulinzi, atulinde na atulinde kabisa. Na pia Mungu atuinulie watu wengi. Kama kuna mahali watu wanatupangia kutuua, kutumaliza, hiyo njama zao zote zitufikie na tujue namna ya how to go about it, tuweze kushinda. Sisi hatutaki, tunajua kifo kiko, lakini Mungu atusaidie tusije tukafa kifo cha wanadamu, cha wanadamu kututakia, kwa sababu hawataki kutuona, kwa sababu wametishika na maendeleo yetu na kazi zetu na huduma zetu, wanaamua kutuua. Hatutamalizwa na mwanadamu. Amina, hatutamalizwa na mwanadamu. Si tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tukimtumainia Mungu, jamani, tukimtumainia Mungu na kufanya kazi ya Mungu, Mungu hatakubali tufe katika mikono za watu wa kutukulia kule kiapo kama hawa, kutupangia njama. Mungu hatakubali. Na naomba Mungu usikubali. Wana Padre Pio tuwe salama pamoja na familia zetu, pamoja na wote ambao wanaishi hapa, tuwe tu salama. Usikubali. Usikubali. Na najua Mungu anaenda kutetea, kwa sababu chochote kitakachokuwa kinapangwa, wakipanga kukutesa tunajua, chochote kitakuwa kinatufikia jinsi walivyopanga. Kumbuka tunasali.
Na vile tunasali Mungu atatenda. Pia kumbuka, hawa watu ni wamekula njama. Watu ambao wamekula kiapo ni watu wabaya sana. Watu wabaya sana. Wanaongozwa na kiapo cha kutenda maovu. Na maovu yenyewe ni kukuua mimi na wewe. Tusikubali tuuawe kwa mikono za watu kama hawa. Niombe Mungu atuongoze na tutetee katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo mahali hapa. Naitisha the precious blood of Jesus. Mungu, kwa sababu tunafanya kazi yako, kwa sababu umetubariki, kwa sababu unatutumia kwa njia moja nyingine, kwa sababu tunakataa na kukemea mambo mabaya ambayo inaendelea hapo ulimwenguni. Watu wametuchukia na watu wamekula kiapo kutumaliza kazini, huduma, maisha yetu, uhai wetu. Wamekula kiapo na hatujui wamepanga nini, lakini tunajua kulingana na somo la leo ni kwamba wanataka kutumaliza kwa njia yote ile, mbinu yote ile ambayo wanataka kutumia kutumaliza. Mungu, naomba yote ambayo wamepanga kutufanya, yote ambayo wamepanga kutufanyia sisi, naomba Mungu yakatufikie katika masikio yetu, ikatufikie katika masikio yetu, tuweze kujua ili tuweze kutafuta mbinu ya kujikinga na watu kama hao. Wanapanga kutuangamiza, wanapanga kuangusha biashara zetu, wanapanga kwa miradi yetu ikufe, wanapanga uhai wetu wa kutuondoa katika uhai, wanataka kutuondoa katika huduma, wanataka kutuondoa katika kufanya kazi ya Mungu, wanataka kutuondoa, yani tuondoke na tuondoke kabisa. Mungu, ulipotuumba na kutuweka hapo ulimwenguni, ulikuwa na ratiba juu ya maisha yetu, ukatuita ili tukutumikie, ukatuwekea na baraka katika mikono zetu. Usikubali watu ambao sio Mungu wetu waingilie ratiba ambazo uliweka katika mikononi mwetu, watutese kwa njia moja nyingine, wafanye maisha yetu kuwa magumu, watutumie vibaya, waturushie mambo mabaya, wafanye tu maisha yetu kuwa magumu, tushindwe kusonga mbele, tushindwe kujitetea. Tuna cancel yote, na cancel yote katika jina takatifu la Kristo. Mungu katutetee na katutetee kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Chochote ambacho kimepangwa juu ya maisha yetu na wale ambao wako na hila, wale ambao wanatutakia mabaya, wasije kutufikia hata kidogo. Mungu, tuwekee ulinzi wako na tuinulie watu wengi. Chochote kikipangwa juu yetu tuweze kukijua, tuweze kukijua na kukijua kweli. Tutetee na tupiganie katika maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio nakushukuru kupitia kwa maombezi yako yote ambayo inapangwa kwetu ambayo sio mazuri tutaijua na Mungu atatuepusha nayo. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo, tupate ulinzi na tupate mazuri ambayo tunaomba kupokea kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tuombe, kwa sababu ni wengi wanakula njama, wanakula kiapo cha kutumaliza ndio wapate raha. Tuombe, yaani chochote ambacho tutakuwa napanga isikuje kutushika hata kidogo, na pia Mungu akatuinulia watu ambao watatuletea ujumbe tuweze kujua ni nini kinapangwa kwetu na tuweze kujua tutaishi kwa namna gani. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana kweli. Tuzidi kusali. Wanaokula kiapo kutuangamiza sio mtu mmoja, ni zaidi ya watu 40, yaani ni watu wengi. Tumsifu Yesu Kristo.